Mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema anatambua Watanzania wanahitaji mabadiliko ambayo ameshauri yafanyike kwa weledi mkubwa ili kudumisha amani na utulivu nchini. Wahandisi nchini watakiwa kuendelea kuwa makini katika kazi zao ili kuimarisha sekta ya ujenzi hususan katika miradi ya majengo makubwa na barabara. Na katika michezo, shirikisho la soka nchini TFF latangaza gharama za viingilio vya uwanjani katika pambano baina ya Taifa Stars na timu ya taifa ya Nigeria Jumamosi wiki hii uwanja wa Taifa. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos Mtenga. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Bwana John Pombe Magufuli amesema anatambua Watanzania wanahitaji mabadiliko, lakini akashauri mabadiliko yafanywe kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kutawala nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wajumbe wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania jijini Dar es Salaam, Dr. Magufuli ametahadharisha kwamba bila kuzingatia historia ya taifa, mabadiliko yanayotarajia yanaweza yasiwanufaishe Watanzania kama ilivyotokea katika baadhi ya nchi ambazo baada ya kufanya kinachoitwa mabadiliko zimejikuta katika matatizo makubwa ya kukosa amani. Huku akitaja baadhi ya nchi hizo kwa majina, Dr. Magufuli amebainisha kwamba yeye mwenyewe ni muumini wa mabadiliko yanatakiwa na kwamba ana uwezo wa kutekeleza kwa vitendo kiu ya Watanzania akiwa ndani ya CCM kama ilivyotokea kwa taifa la China ambalo hivi sasa limepiga hatua kubwa ya maendeleo duniani.
Nchi zilizofanya mabadiliko ambayo ni mazuri, ambayo yamekuwa yakipigiwa mfano katika dunia nzima ni pamoja na China. China mpaka leo chama cha kikomunisti bado kinatawala, hakijaondolewa, kipo mpaka leo, chama ambacho kilikuwa chini ya Mao. Lakini China leo ni first world country, uchumi wake unakuwa mpaka kwa asilimia kati ya 10 hadi 15. Walifanya reforms au transformation ndani, lakini ziko nchi ambazo zimefanya reforms za ovyo ovyo, mfano Libya na sehemu zingine. Mimi niliwahi kwenda Libya, nchi ile ilikuwa ina uchumi mzuri sana kwa sababu ilikuwa na mafuta. Kule Libya, kwa mtu ulipokuwa ukitaka hata kukosa, unapewa fedha za kutolea mahali, unapewa mtaji, unapewa na nyumba. Lakini kwa sababu stability ya Libya, wale wenzetu wale kwenye bracket hawakuifurahia sana, wakatengeneza magrupu.
Awali mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Bwana Abdalla Bulembo alimhakikishia mgombea huyo kuwa baada ya mchakato wa ndani ya chama kukamilika hakuna makundi ndani ya CCM na kwamba jumuiya hiyo iko imara ikifanya kazi ya kuhakikisha CCM inapata ushindi wa kishindo.
Mheshimiwa mgombea urais, lala, tembea na kupongeza, unaongea kwa uhakika, spichi zako zina heshima, watu wanaona. Ambao hawataki kufanya kazi wameanza kukimbia, ambao wafanya biashara ujanja ujanja wanaanza kutafuta pa kutokea. Sisi tunasema tuko nyuma yako, tutakusemea, tutasimamia, tutahakikisha CCM inashinda na Magufuli anakuwa rais wetu.
Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngemba, Channel 10.
Akina mama 410,000 wamekuwa wakipoteza maisha kila mwaka kutokana na matatizo ya uzazi, vifo ambavyo vingeweza kuzuilika kama huduma stahiki na rafiki zingetolewa kwa akina mama hao. Tupate taarifa zaidi.
Vifo hivyo husababishwa ama na PPH, ambapo ni utokwaji wa damu nyingi wakati wa kujifungua. Hii ni kutokana na kukosekana kwa dawa ya miso katika vituo vya afya licha ya kusajiliwa kutumika kwa dawa hiyo. Akiongea jijini Dar es Salaam pembeni mwa tamasha la jinsia lililoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP katika viunga vya mtandao huo, mratibu wa asasi ya kiraia ya WPC ya mkoani Mwanza Martha Jerome amesema kama sheria na sera zinazotungwa zitasimamiwa na wahudumu wa afya kutoa huduma rafiki kwa akina mama wakati wa ujauzito na kujifungua, Kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza vifo vitokanavyo na masuala ya uzazi.
Haya mambo ni kama vichocheo, watu wakiweza kuvifuatilia, elimu ikatolewa, sheria zikaja na mabadiliko ya kupinga ndoa za utotoni, lakini watu wakatokana na ile mitazamo ya kusema wazazi hawezi kuongea na watoto, basi tunahakikisha kwamba swala zima la afya ya uzazi linaweza kuboreka.
Ameongeza kuwa sheria ya ndoa bado ni kandamizi kwa kuruhusu mtoto wa miaka 15 kuolewa kwa idhini ya wazazi ikiwa vina vyake vya uzazi havina uwezo wa kubeba ujauzito. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Tatizo la saratani ya mlango wa kizazi na matiti ni kubwa kwa nchi za Afrika Mashariki, huku Tanzania ikielezewa kuwa na wagonjwa wengi, hatua ambayo imelazimu chama cha madaktari wanawake kanda ya Ziwa MEWATA kwa kushirikiana na mgodi wa uchimbaji dhahabu wa Acacia North Mara kuchukua hatua ya kutoa huduma za afya kwa kina mama wa mji wa Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoani Mara, na wale watakaobainika kuwa na matatizo hayo kupata matibabu bure. Mwandishi wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Daktari bingwa magonjwa ya kina mama na mwakilishi wa mwenyekiti wa MEWATA kanda ya Ziwa Dr. Caroline Damian amesema MEWATA wamechukua hatua hiyo baada ya kuona kina mama wengi wanasumbuliwa na saratani ya mlango wa kizazi pamoja na matiti, huku tatizo hilo likielezwa ni kubwa zaidi katika nchi zinazoendelea na Tanzania ikielezwa kuwa miongoni mwa nchi hizo.
Takwimu zinaonyesha kwamba tatizo la saratani ya matiti pamoja na saratani ya mlango wa kizazi limekuwa likiongoza kwa wagonjwa wote wanaolazwa katika wodi za saratani, na tatizo ni kubwa zaidi katika nchi zinazoendelea. Ukiangalia kwa nchi za Afrika Mashariki, nchi ya Tanzania inaonyesha kuwa na wagonjwa wengi zaidi.
We also believe that mining, together with the collaboration with the government and local civil societies, can work together to provide something better for the local communities.
MEWATA imekuwa mstari wa mbele siku zote katika jitihada za kuboresha afya ya mama na mtoto katika nchi hii, na sisi sote ni mashahidi katika hili.
Si kwa kweli tunashukuru sana kina mama wa Nyamongo kwa kupata hii huduma, kwa sababu ni wengi ambao kwanza hatujui wapi tuelekee, tuanzie wapi, tumalizie wapi.
Nimefurahishwa sana na hichi kitendo na shukuru wale waliosababisha hili swala kuweza kuwepo hapa, kwa sababu kina mama tunakuwa na maradhi mengi, hatujitambui, na ukiweza kujua hapo na tatizo fulani, gharama zile za kwenda mara umeenda Mwanza au umeenda Dar es Salaam.
Chama hicho cha madaktari wanawake kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na mgodi wa Acacia North Mara pamoja na Marie Stopes watatoa huduma za afya za magonjwa mbalimbali kwa kina mama na kina baba katika eneo la shule ya sekondari ya Ingwe katika mji wa Nyamongo wilaya ya Tarime mkoani Mara kwa muda wa siku 5. Nikiripoti kutoka Tarime mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.
Wahandisi nchini wametakiwa kuendelea kuwa makini katika kazi zao ili kuimarisha sekta ya ujenzi hapa nchini, hususan katika ujenzi wa majengo makubwa na barabara zenye viwango vya juu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya 13 ya siku ya wahandisi nchini, Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue amesema sekta ya ujenzi ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, hali inayopaswa wahandisi kutenda kazi zao kwa kuzingatia weledi.
Tunahitaji wahandisi wa kutosha wenye weledi wa kutosha wa kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na kuifanya Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati.
Na ili kufikia dira yetu ya maendeleo ni lazima tuwe na mkakati maalum wa kuongeza idadi ya wataalamu wa kati, maana yake technicians.
Maadhimisho hayo yameambatana na maonyesho ya vifaa vya ujenzi na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambao ni wadau muhimu wa sekta ya ujenzi.
Yule anayetumia hizo bidhaa katika ujenzi wa majenzi mbalimbali awe na uhakika kwamba zile bidhaa zina ubora unaotakiwa. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa, ndio maana tuko hapa kuwaelimisha hawa wadau umuhimu wa kuzingatia viwango katika majenzi yao.
Hatusimami hapo, bado tuna ma projects nyingi sana. Kwa mfano, juzi tulifanya daraja ya Kigamboni, tumesupply generator huko. Kuna majengo mengi tumesha supply, ma shopping complex.
Challenge kubwa ambayo tulikuwa nao sisi hapa ni kwamba Watanzania wenyewe hatujiamini kwamba tukizalisha kitu Tanzania kinaweza kikawa na ubora wa aina hiyo.
Lakini sisi sasa tumevuka hiyo tatizo na tunataka kuwahamasisha Watanzania kwamba wajaribu kuangalia kwa undani zaidi, waje watembelee hata viwanda hivi waone wenyewe kwamba je, tunafanya kile ambacho tunakitekeleza.
Ni maadhimisho ya 13 ya siku ya wahandisi Tanzania, ambapo yamejumuisha wahandisi mbalimbali kutoka katika mikoa yote ya Tanzania bara. Nikiripoti kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.
Aliyekuwa mke wa Dr. Wilbrod Slaa amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam ambapo amemtaka Dr. Slaa kuwaomba radhi maaskofu wa kanisa Katoliki kutokana na tuhuma dhidi yao kwamba baadhi yao wanadaiwa kupokea rushwa. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa ikiwa ni siku chache tu tangu Dr. Slaa alipozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kampeni za Chadema za mgombea wake wa urais Dr. Edward Lowassa, ambapo alidai kuwa aliambiwa kuwa katika kuungwa mkono kwa mgombea huyo baadhi ya maaskofu hao walipokea rushwa, ingawa hata hivyo aliweka tahadhari kuwa tuhuma hizo ni za kuambiwa na kama ni kweli basi maaskofu hao watubu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rose Kamili amedai kuwa amesikitishwa na tuhuma hizo alizoziita za kupotosha ambazo hazina msingi na zinapaswa kupuuzwa.
Wewe ni padri, unasema sawa, tunakubali upadri wako. Leo unatenda dhambi ya uongo ya kusikia kwamba umeambiwa tu kwamba wale maaskofu wamepokea milioni 50, milioni, ukiambiwa thibitisha, hawezi kuthibitisha hata kidogo.
Aidha, Bi Rose Kamili amedai kushangazwa na madai ya Dr. Slaa ambaye alikuwa katibu mkuu wa Chadema za kuwa na uadui kati yake na mawaziri wakuu wastaafu Edward Lowassa pamoja na Frederick Sumaye.
Wakati walikuwa na msuguano wa masuala ya Richmond, lakini tulienda kula chakula cha jioni nyumbani kwake Lowassa. Sasa hizo chuki anazosema sasa hivi yeye kama padri hazisamei ni zipi?
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Na sasa ni habari za michezo. Shirikisho la soka nchini limetangaza rasmi gharama za viingilio vya uwanjani kwenye mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika kati ya Taifa Stars na timu ya taifa ya Nigeria Jumamosi hii. Tiketi hizo ambazo zitaanza kuuzwa leo saa 4 kamili asubuhi katika vituo rasmi 10 vilivyo katika kila kona ya mji. Kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 40,000 na cha chini kabisa ni shilingi 7,000. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 kwa viti vya rangi ya machungwa, VIP shilingi 15,000, VIP C shilingi 15,000, VIP B shilingi 30,000. Akitangaza viingilio hivyo kwenye makao makuu ya shirikisho la soka nchini jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TFF Baraka Kizuguto, pamoja na mambo mengine, amewaomba wapenzi na mashabiki wa soka kujitokeza kwenda kununua tiketi katika vituo vilivyoainishwa ili kuepukana na suala la kuuziwa tiketi zisizo halali.
Kiingilio cha chini kabisa katika mchezo huo kitakuwa ni shilingi 7,000 na kiingilio cha juu kabisa VIP itakuwa ni shilingi 40,000. Kituo cha kwanza kitakuwa ni Karume ambapo kwenye ofisi za TFF. Kituo cha nne ni Ubungo Welcome, uwanja wa Taifa patakuwa na vituo viwili, na maana upande wa uwanja mpya na uwanja wa Uhuru. Kwa hivi ni vituo ambavyo vitaanza kuuza tiketi kesho saa 4 asubuhi, na TFF inaomba Watanzania kununua tiketi za mchezo huo katika vituo hivyo vilivyotajwa ili kuondokana na tatizo la kuuziwa tiketi zisizokuwa halali.
Katika hatua nyingine, msemaji huyo amewataja waamuzi kutoka Rwanda watakaochezesha mechi hiyo itakayofanyika majira ya saa 10:30 katika uwanja wa Taifa, ambapo mwamuzi wa kati atakuwa ni Louis Hakizimana akisaidiwa na washika vibendera Honore Simba na Jean Bosco Nyitegeka.
Na mwamuzi wa akiba ni Abdulkarim Twagilamuzika, na kamisa wa mchezo huo anatoka nchini Uganda anaitwa Charles Kasembe. Hao wote wanatazamiwa kuwasili leo jioni.
Timu ya taifa ya Tanzania imeendelea na mazoezi yake ya mwisho kabla ya kuwavaa Nigeria ambao bado hawajawasili nchini, na taarifa zikieleza kuwa timu hiyo ilitarajiwa kuwasili nchini usiku wa kuamkia leo kwa ndege ya kukodi ikiwa na wachezaji 25 watakaoongozana benchi la ufundi pamoja na viongozi wa soka na serikali ya Nigeria. Jumla ya wachezaji 30 wanaounda timu ya taifa ya Tanzania itakayoshiriki michuano ya kimataifa ya All Africa Games kwa mwaka huu, jana Septemba 3 imeagwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuelekea Congo Brazzaville. Akizungumza kabla ya kuikabidhi bendera ya taifa timu hiyo, mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo Leonard Tadeo amewasihi wachezaji hao kwenda kutekeleza kila walichofundishwa na wakufunzi wao ili waweze kupata matokeo mazuri kwa ajili ya maendeleo ya vipaji vyao na kuliletea taifa sifa. Kuhusu nidhamu, mkurugenzi huyo amewakumbusha wachezaji hao kuwa michezo haiwezi kuleta tija bila ya mchezaji husika kuonyesha nidhamu wakati wote wa ushiriki wake katika michezo husika, hivyo amewataka kuzingatia hilo wawapo huko Congo Brazzaville.
Ufunguzi unafanyika rasmi kesho. Wale waliotakiwa kuwahi tayari wako Kongo, ambao ni timu ya ngumi, na kwa bahati mbaya taarifa tulizo wenzetu hawakuwa wamekamilisha maandalizi ya mapambano kuanza, kwa hiyo bado wanaendelea kusubiri.
Tumejiandaa vizuri, mechi zetu za kirafiki zote tumefanya vizuri na tumeimprove vizuri katika kila mechi ambayo tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo mimi naamini mechi yetu ya kwanza na Ivory Coast tutafanya vizuri.
Kwa ufupi naweza nikasema kwa sasa hivi wa Tanzania yani wategemea ushindi. Na mimi lazima tutafanya vizuri katika mashindano haya.
Imani na motivation kubwa sana kwamba watafanya vizuri.
Of course kwa kweli timu yangu nimeandaa vizuri, tuko kwenda kushindana, sio kushiriki. Sasa tunatarajia Watanzania tuombe dua, twende turudi salama na turudi na ushindi zaidi kutoka huko kuja zetu nyumbani.
Timu hiyo ya wachezaji 30 walioondoka pamoja na viongozi 7 inajumuisha wachezaji wa michezo ya judo, kuogelea, soka pamoja na michezo ya watu wenye ulemavu. Michuano ya All Africa Games inatarajiwa kuanza leo, huku timu ya taifa ya soka wanawake Twiga Stars ikitarajiwa kutupa karata yake dhidi ya Ivory Coast Septemba 6. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.